Mulika mwizi wa masimu. Tumepiga msasa na leo tumepata masimu 150 ingine, na tuko na washukiwa wakuu watano. Hii kidude unapoona hivi ndio ya kutumika kuflash simu kwa hizi laptops ziko hapa nyuma, na unapoona hizi masimu zote ni za wananchi wa Kenya, na so far zile tulipata zimetambuliwa, mingi zimetambuliwa na wenyewe, na tuko na hao washukiwa kwa seli yetu ya industrial area. So far tuko na washukiwa wa 10, na undercover yangu inaendelea kupiga msasa, kwa hivyo wataendelea kushikwa. Naonya tu waizi wa simu, siku zao 40 zimefika na tutakuwa chini yao, tutakuwa chini yao tukiwatafuta. Hakuna kulala na hakuna kuibia simu mwananchi, na hakuna simu itatoka nje ya Nairobi ama nje ya Kenya kwenda nchi nyingine. Simu zenyewe zilikuwa zinasafirishwa kwenda Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania, hata Nigeria. Wale wengi wametambua simu zao ambao unaziona hapa, wengine walitumia nguvu, wengine walinyang'anywa na wale wanaendesha mapikipiki, na tumesample yote na tuko na kesi nzuri. So far about 100 of them have been identified. So we have a tight case. We have a tight case against these robbers. And we are warning them to desist from stealing from mwananchi. We cannot accept that anymore. Total phones recovered is about 400, 450 now. And we are still going on until we recover everything stolen from the Kenyans. Na kikosi yetu ya DCI inatusaidia kutambua wenyewe. Kwa hivyo kama we mwenyewe utapatikana na simu ya wizi, shauri yako. Tunaambia mwananchi wa kawaida awache kununua simu kwa Backstreet. Inaweza kuwa hizi simu mtu alifanyiwa robbery, aliuliwa ama hata walimnyang'anya kwa nyumba yake. Alafu wewe utabeba msalaba kwa sababu ni wewe utakuwa umepatikana. Tunasema Wakenya wenye wamepoteza masimu wakuje industrial area watambue simu zao. Hizi simu ni nyingi, so far tumetambua 100 peke yake. Kenya Police wamefundisha vijana hii kazi. Hata ukiflash namna gani tutapata mwenyewe na ID yake. Mr. Japheth Koome kwa kupeana mafunzo ya hali ya juu ndio imetusaidia kutambua hizi simu. Na tunashukuru pia komanda mkuu wa polisi Nairobi, Mr. Adamson Bungei, kwa kutu support ili tufanye hii kazi. Ametusupport sana na ametupea roho na ametupea motivation. Kwa hivyo tunamshukuru na tunashukuru watu wa DCI wenye wanashirikiana na sisi.
Nilitoka Eastleigh, nilikuwa naelekea pale Buruburu. Kufika Buruburu nikaona mwenye mtu nilikuwa naenda kuona, nikacross kwenda Mutindwa. Kwenda Mutindwa nikapatana na vijana watatu wakiwa na pikipiki. Wakaniambia, "Mzee, tunaenda Embakasi." Nikamwambia, "Embakasi mmetoka na wapi?" "Tumetoka na Jogoo Road." Ah, ni huko roundabout kuonyesha vijana. Kumbe sio vijana, kumbe ni tofauti. Vijana wakaniwekelea bunduki, nikastukia mtu mmoja ananishika shati ananivuta nyuma. Kuvuta nyuma kuangalia, akaniambia, "Mzee, cooperate. Kaa chini." Nikainama chini, kijana akaingia kwa mfuko, akachukua simu, simu yangu nimepata ndio hii. Nilipokuja nikaenda nikaripoti pale Buruburu. Kuripoti Buruburu, nikasikia juzi simu zimepatikana industrial area. Nikakimbia nikuje kuona kama yangu pia iko hapa. Kufika hapa nikakuta Inspector Marwa na Hilary Kibeti. Wakaniambia, "Hii yako hakuna hapa, lakini leta email tuangalie." Kuwapea email number, wameshughulika sana mpaka simu yangu imepatikana. Ndio hii leo nimepata hapa. Nimeshukuru sana kwa kazi ya polisi. Leo hii ndio nimeona mkono ya polisi vile inafanya kazi mpaka nimefurahi.
Naitwa Edgar Samba, natoka from the M-Kopa Consumer Fraud Unit. So our key duties pale ni ku make sure that we are taking over all the issues ambazo ziko pale za customers. So basically tunasaidia wale customers ambao wamepoteza simu zao. In this particular case, customer M-Kopa akipoteza simu yake, anareport kwa polisi, analeta OB. Akishapata OB, anapata abstract, analeta wapi? Kwa pale kwa ofisi yetu, together with the police, because we have a very strong team that also works closely with the police. We usually track those phones down. So kwa hii consignment we have seen more than 10 phones.
And as you've seen, bado processing inaendelea, so we might even get more. So as of last week, we had like around 5 phones that were able to get intelligence that they're being hacked at the same place. So we have also been gathering more intelligence. So today was actually wanted out to carry the operation, but through some intelligence and working with the police, tukasikia wako hapa and we are here for that. We'll make sure that we assist and build a very good case, because M-Kopa cares a lot for their customers so that justice can be done.